Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, hizi ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Habari za saa pia zinakuja mbashara kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Wananchi wa mtaa wa Tulieni kata ya Jamhuri katika halmashauri ya manispaa ya Lindi mkoani Lindi wamesema ujenzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kampasi ya Lindi kinachotoa elimu ya mahususi ya kilimo kimewasaidia kwa kiasi kikubwa wananchi wa maeneo hayo kujipatia ajira mbalimbali kupitia sekta muhimu ya kilimo.
Zaidi ya wana vibarua na ajira zaidi ya 200 wamefaidika kupitia mradi huu mpaka sasa hivi. Kuna moja kwa moja, kuna wanaokuja leo kesho katoka, lakini nao pia wamefanya nini? Wamefaidika. Kuna kina mama lishe, kuna bodaboda na kuna watu wengine wanaotoa huduma mbalimbali kwenye eneo hili.
Kwa hiyo tumefarijika sana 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 sana, hususan sisi wa kata ya Jamhuri, mtaa wa Tulieni, yani tumenafsika na tumefarijika, jambo ambalo hatulijua kama kweli litafana.
Sasa sisi tukiwa hapa kwa upande wa kilimo, licha ya kufundisha katika programu zile za digrii za awali na digrii za juu, yani za uzamili, pia tutakuwa tuna package ya kutoa huduma kwa jamii.
Asasi isiyokuwa ya kiserikali ya Tujenge Mwafaka wa Kitaifa Tanzania BNC Foundation imesema inaanza zoezi la kutoa elimu ya uraia kwa wananchi kwa ajili ya kushiriki zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu.
Kutoa elimu ya uraia juu ya wananchi kutambua sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hivi leo tunaanza kutekeleza kwa mujibu wa ratiba ya TAMISEMI.
Wajumbe wote na wawakilishi ni wananchi ambao tumetoka katika vyama tofauti. Kwa hiyo hakuna mtu anaingiza itikadi ya chama chake wala kabila. Sisi tunajikita direct kwa mwananchi yoyote, awe mwana Chadema, awe mwana ACT, awe mwana CCM, lakini kikubwa sisi ni elimu ya uraia, elimu ya mazingira na elimu ya kujiandikisha katika daftari la kupiga kura, lakini elimu ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la mkazi wa mtaa husika.
Na mabasi ya abiria yanayoanzia na kumalizia safari zake katika kituo cha daladala cha Simu 2000 ambacho kwa sasa kimefungwa, amesema kitendo cha kufungwa kituo hicho kimewavuruga kutokana na abiria wengi kuzoea kutumia, na hivyo ameiomba serikali kuangalia upya swala hilo.
Tunapakia nje huko ndani, unaona kama ilivyo stand hapo, amefunga hapo. Kwa utaratibu bado hatujauendelea kujua vizuri zaidi. Ndio maana
Wenye mambo mnapaki wapi sasa?
ndo kama hivi unapakia juu kwa juu kama hivi, unapata nafasi unakuja unapaki, ukipakia ukipata level unatoka na kuondoka.
Yaani tumeshangaa tu ghafla binivo tumeambiwa tuondoke, stendi imesha binafsishwa kwenye mwendo kasi. Kwa hiyo mpaka hapa sasa hivi hatujui tuelekee wapi. Kwa hiyo bado tunaona tunateseka sana. Si unaona upakiaji wenyewe ndio kama hivi. Lakini tunachoomba kabisa serikali ichukue wasifa wa kutuweka mahali ili na sisi tuweze maana daladala ni usafirishaji mzuri sana kwa ajili ya wafanyakazi. Lakini sasa kwa njia hii tunavyoteseka namna hii sio vizuri.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa. Habari za kimataifa kutoka Al Jazeera zinafuata hivi punde. Asante.